Sasa wewe ni aje? Mnafanya nini kwa msitu? Mnafanya nini kwa msitu?
Wewe unasema nini bro?
Wacha nikuulize, mnafanya nini kwa msitu?
Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni nani?
Huyu ni bibi yangu. Nini unaleta shida nini?
Bibi yako, bibi yako namleta kwa msitu.
Huyu ni bibi yangu.
Ah, bibi yako namleta kwa msitu.
Kwani bibi yangu, bibi yangu unampeleka mtini.
Haya, kuja, hebu kuja tuongee huku.
Nani kwanza?
Kuja tuongee huku.
Tuongee nini? Mimi sikuji.
Kuja tuongee huku.
Huyu ni bibi yangu.
Unajua mimi nani?
Eh? Mimi sitaki kujua ni nani.
Unajua mimi nani? Ah, unajua mimi nani?
Mimi sitaki kujua ni nani. Wewe ulikuwa unapita aje ukakuja kwa hapa kwa msitu?
Ah, wacha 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 niite polisi na kuuliza.
Wapi license?
Ah, ulize polisi nini?
Ah, ngoja.
Ngoja bro.
Wewe mnafanya nini kwa mnafanya nini?
Ngoja bro, unasema nini? Huyu ni bibi yangu. Bibi yangu.
Bibi yako namleta kwa msitu.
Huyu ni bibi yangu.
Kuja hapa. Kuja. Shika urembo, shika madam. Shika huyu madam. Acha hadi chai. Kuja hapa madam.
Wewe umeharibu maisha yangu wewe.
Ati umesema ulikuwa na huyo
Na nani?
mwingine.
Mwingine ni nani?
See the supposed wife.
Ja, nimekuwa na yeye and she's complaining, ako na mauchungu.
Mm. Mm.
Welcome to Labishta TV.
What's up? What's up everyone? This is Director Pascal 254. My guys, besides me niko na Tina. I don't know if I may call her wife. She's the woman mwenye tulipatana Manyanya pale kwa street and nimemwita hapa kwa sababu nimekuwa na bibi ya Manyanya some hours ago, some few minutes ago and ameniongelesha kwa huruma sana na nikafeel hiyo pain, so nikaamua at least angalau niite Tina so that maybe nijue pia side, nisikie upande wa Tina, nijue what to about her, anieleze. Then after that pia nitaita Manyanya, then nijue shida ilikuwa wapi, tujue if we can solve this thing, kwa sababu bibi yake ako na mauchungu sana. So Tina, let me take this opportunity to welcome you to my show. Ningependa nijue the main reason ya wewe kuchukua bwana mwingine ama ajenda yako ni nini na Pastor Manyanya. Karibu sana, kwa sababu nimekuwa na bibi yake hapa na bibi yake ako na mauchungu sana. So karibu sana Tina.
Mm. Wewe kwanza kwa subscribe wangapi? Au umeweka hapa kwa waste your time?
Unajua Tina, mimi nimekukaribisha na nimekupigia simu kwa heshima, angalau ukuje tuongee.
Hey, mchana.
Mimi sijakuja hapa unionyeshe madharau, sijui kuuliza, sijui kwa sasa, sijui nini. Hiyo leave alone that. Here,
Sema ni followers unataka. Kugawie? Huh? Kugawie? Juu ndo unifuatilia hapa hadi hapa.
so utaongea ama utaongea ama hutaki kuongea madam?
But your time, your time.
Unajua is better we make this thing easier.
Unajua ni umeniita hapa. You can just leave.
Si ndio, si ndio nimekuiza tuongee. So okay, don't leave. Lakini mimi nimekuita hapa at least tuelewane. Sijakuita hapa kuanza kuja kuonyesha madharau ama ufanye. Hmm?
Mhm. Umeniita? Mhm.
Okay, let me know. Umedate na Manyanya for how long?
2 years.
2 years.
Mm.
Na mko na mtoto?
Yes.
Okay. I don't deny that. Wewe uko unajua ameoa.
Wanaume ni wako akiwa kwa nyumba, akitoka hainihusu.
So whereby hata huko unampenda, ulikuwa unamcheat.
Tuko Nairobi bro.
So uko kwa biashara. Yeah?
Naweza enda? Utaendelea na hizi maswali.
Si tuelewane. Sasa that's why nimekuita tuelewane. So it's just good unijibu tu niambie kwa hivi na hivi than kunionyesha kiburi. Kiburi isaidiangi mama. Kiburi isaidiangi. Were you not aware that he's married?
No.
But how can you just date with someone if you don't know his status?
Mtu kama ameamua ku Kama anaweza support nyumba mbili.
So you don't care whether unachitiwa ama whatever.
As long as mi sikosi. Ati umesema ulikuwa na huyo
Na nani?
mwingine.
Mwingine ni nani?
See the supposed wife.
Yeah, nimekuwa na yeye and she's complaining, ako na mauchungu. So Tina, ndio maana nimekuita hapa at least angalau tuongee, kwa sababu unajua si poa mwingine akilia. Unaona? Okay, ulikuwa unajua ni pastor? Juu niliona wakati aliitwa pastor pale pia ulishtuka sana venye nilishangaa. Were you aware that he was pastor? He is pastor?
No.
Alikuambia na do job gani?
Si biashara tu.
Biashara gani? Biashara ni nyingi. Hata kuwa mwizi ni biashara.
Oh, biashara zake tu.
So which plan do you have with him? Because nilisikia hadi umebaiwa nyumba.
Yes.
So nyumba ulibaiwa kama nani yet bibi yake mkubwa hata baada ya cooperative.
Sasa mtu kama hajui kuweka bwana, tunamwekea.
Wewe unajuaje ajui kuweka bwana?
Juu mbona amekuja kwangu kama ako na bibi?
Basi unajua wanaume but you know men are just men.
Na mbona hiyo bibi asaidiwi? Mbona yeye anarentiwa, mimi niko na nyumba?
Mimi siwezi jua.
It means there's something yeye hafanyi.
Mimi siwezi jua kwa sababu unajua siku hizi pia nyi wanawake kuna wengi wenyu mnatumia dawa. Mtajuaje hata kama umemshika na dawa ndio akubaie nyumba and yet the wife mwenye ako hapo the real wife.
Kama dawa ziko, mbona bibi hata huyo hatumii? Kama anajua ziko.
So umempeleka kwenyu, umemtambulisha kwenyu.
Mm.
So
Yes. So unafaa ujiulize hapa nani bibi? Mi or her?
na yeye amekupeleka kwao.
Yes.
When?
Pia ikuhusu.
Najua inihusu but mi nataka tu tusaidiane. I'm looking for a solution so that tusaidiane. Alikupeleka when?
Mama nataka kusaidika. Mi am okay. Sawa.
So unafurahi,
I have whatever I need. I'm okay.
so unafurahia wakati mwanamke kama wewe ama msichana kama wewe analia anatoa machozi kwa sababu yako, kwa niaba yako.
Analilia mwanaume.
But umemsnatch, umemsnatch husband.
Hey, ladies, kwani ego iliisha?
Umemsnatch husband.
Angekuwa kwao kwa nyumba ningemuiba. Nilimkujia hadi kwao hivi nikamwambia kuja. No.
So wewe unaona umedo kitu fine.
Ai. Na kwanza ako wapi?
Wewe hiyo usitake isikujalishe. Mi the thing is nauliza wewe una feel umefanya kitu right, kitu poa. You are okay, umemsnatch husband, uko sawa.
Mimi pia ni victim.
Uko fiti.
I'm a victim bado.
Victim in which way? How?
Mimi sikuwa najua ako na bibi.
So you are heartbroken.
No. No.
But what do you mean kusema you are a victim? So yes, ndio you are not aware that he has a wife. So how does that victim comes out? Are you heartbroken or what do you mean?
I'm not.
So you are just okay?
Mi bora ana fund lifestyle. Good.
So you don't want even to care whether itakuwaje ama bibi yake atakuwaje, you don't want to care.
Kwa sikuwa najua ana exist, so mbona nijali?
Okay, mtoto wenyu ako na miaka ngapi?
Moja. Wetu.
Ndio anaenda kuingiza.
Wetu.
Mtoto wenyu na nani?
Si wetu.
Na pastor.
Hiyo jina pia inanisumbua.
Okay, Manyanya basi, Manyanya.
Mhm, thank you. Eh, wetu.
So what do you mean with?
Si wetu.
So mlikuwa mmeplan kuoana lini?
Already mlikuwa mshachipini mmeoana. Alikuwa amekwambia amekoa.
Mm.
So na wakati na akilala nje alikuwa anakuambia naenda wapi?
Si business trip zake.
And you're just okay.
Eh. Sasa nitamfuata hadi kazi. I have things to do.
Unafanya biashara gani, madam?
Ah, biashara ni nyingi.
Amekufungulia biz?
So unafaa ujiulize hapa nani mjinga kati ya hao bibi wawili.
No.
Sasa wewe unarentiwa, hauna kazi, umeachiwa mtoto na unakaa tu.
Basi the problem ni yako kwa sababu huwezi haribu ndoa ya mtu hivyo.
Mimi naingilia wapi? Ai.
Huwezi haribu ndoa ya mtu.
Ndio uharibiwe unafanya nini?
Do you know kuna wenye wananyamazanga tu because they don't have option. Wana avoid mambo mingi. Do you know that?
Si aende basi, eh?
Aende wapi?
Umefungiwa hapo.
Aende wapi?
Eh?
So mtu aende akuachie bwana yake. Hmm?
Angejipanga pia. Eh.
But ila nikiuliza, do you think umefanya kitu poa?
Sasa unafaa uulize huyo Manyanya.
Niulize nani?
Huyo Manyanya.
Na si mimi ndo niko na mimi, si Manyanya yuko hapa. Si wewe ndo nakuuliza. Wewe according to wewe tu mimi unajua tu kama Tina.
Mwende mtafutane huko. Sawa.
Sasa tutafutane wapi?
Ile tu umenipata, umepata hiyo bibi yake, mtafute.
Okay, mlipatana wapi na Manyanya?
Hii Nairobi tu.
Unaomba kwa church yake?
Naomba na sikuwa najua ni pastor.
So after hiyo incident kufanyika, amekupigia simu ama umempigia simu?
Hapana.
Mbona?
Ananipigia kwa nini? Ama anampigia kwa nini?
But si but si umesema ni mtu wako, ni husband wako. Hamja communicate? Why?
Mimi as long as lifestyle inabaki the same. Akitaka kurudi kwa bibi arudi.
Because usha benefit ukapata nyumba na already nilisikia sijui umetumiwa do.
Mhm.
So you are just after his money.
Yeah.
Because according to your statement that's what I'm seeing.
Umeniangalia nikamwangalia. Ah, tuna
Basi ungemwambia tu at least asi waste time yake akuwe na bibi yake, angalie familia yake.
Awi
Mbona ungemwambia?
akikuja kwangu, ako anajua kuna bibi na mtoto.
But there is real women, the real women outside here.
We, by the way, I have things to do.
So mi nakupigia kelele, I'm wasting your time.
Yes. Kindly. I need to go.
Imagine kiburi haisaidiangi Tina.
Imagine inasaidia.
We are just here to
Inasaidia cause huyo bibi yake mpole ako na nini sahi?
look for a solution.
Mimi akiburi niko na nini? Exactly. Exactly.
Okay, sawa, ni sawa, ni sawa. Unasema, let me ask you a question. Unasema like amekubuyia nyumba, unasema like amekurentia things like those. Mbona alienda kulala nawe kwa msitu? Mbona alienda kutomba kwa msitu?
Hiyo land ni yake. Da.
So how does if the land is belonging to someone, how, is it possible ama imeandikwa wapi ama kwa katiba unaenda kulala naye kwa hiyo shamba?
Is it your land?
I know it's not my land, but it's just a question.
Is it your business?
Because that one there's no any teaching that you're teaching society.
Unaona tu kama mtu ako njaa. Nakula. I fund you.
Madam, kwani haki usinidharau.
Eh?
Ah, mimi nimekuita tu hapa tuongee, usinidharau.
Aki unaongea kama mtu ako njaa. Naelewa.
Hata nikuwe na njaa nisikuwe na njaa, hiyo ikuhusu.
No, I understand.
I have my money, I have my own money, I can go and eat.
Content pia
So
aki hauna. Hauna akili.
tusiharibiane heshima mama. Unaona?
Una pesa kweli. Anywho,
Ukimaliza uniambie.
acha tu promote nini yako.
Ukimaliza uniambie.
Acha tu push page.
Umemaliza kunisize? Ah, ukimaliza unishow.
Acha tu push page. Si ndio?
Swali nakuuliza Tina, why is it that unasema uko na nyumba?
Jana.
Hata uko na nyumba penye anakujanga kulala ndio umebuy ingine. Mbona mwende mtombane kwa msitu? And to make the matter worse, pasta mzima kama yeye anakupeleka kwa msitu.
Yeah. His land.
Mbona uende ukulwe kwa msitu?
His land. Umesahau hapo. Ama juu una land. Hmm? Land.
So nakuuliza swali, unauliza swali. Mbona mlienda kulana kwa msitu?
Hey, nakujibu mara ngapi?
Basi at least angalau kama unajiheshimu venye unasema sijui you have money, you are bragging here. Mbona the swali yenye nauliza bado and I'm insisting, mbona aende akudinye kwa msitu? Why? Was it a must muende mpakiane kwa msitu?
Juu msitu ni yake.
Kwani hii Kenya pia msitu kuna msitu ya mtu, shamba ya mtu?
Jana. Naelewa, ni juu hauna. It's okay. It's okay. It's fine. Na kwanza uko na de.
Sorry?
Uko na bibi ama wanaitangwa nini siku hizi?
Ukiniangalia na kaje, unanionaje? Wewe mwenyewe ukini Why?
Kama ako anateseka. Hey. Kama hivi ndio uko kwa business za watu.
But this is what I'm doing. Hii ni mimi ni kwa job yangu, niko kwa job yangu. So huwezi kuja kwa show yangu uanze kunidharau and yet you are bragging, you are bragging that you have money and yet I'm asking you a simple question.
I can't, unauliza maswali za ujinga. You are wasting my time.
If you have money, you're saying you have a lot of money, you can afford everything. Mbona ungemadvice muende lodging? Why?
Juu nani wenda lodging hiyo?
So between lodging and msitu kukula kwa kichaka, which one is better?
Lodging yenye imeenda na kila mtu.
Okay, sawa. No problem. Mbona wewe ungempeleka kwa hiyo nyumba yenyewe? I don't know even kama yeye ndo analipa ama yeye ndo analipa. Mbona ungempeleka kwa hiyo nyumba? Hiyo yenye mnalalanga naye. Mbona ungempeleka hapo? Unaenda kulala kwa msitu. Of which means hampendani. Mnadanganyana. So mapenzi gani ya kwenda kudinya mtu kwa kichaka?
Na nani mjinga hapo?
Mimi sijasema mtu ni mjinga, mimi nimesema mnadanganyana.
Nani mjinga hapo? Yeye ndo aweke nyumba kwa jina yangu anafikiria nini?
Wewe baya mko mnaishi pamoja, si ndio? Kwa sababu kwenda kukulwa kwa msitu doesn't add up at all. I add up hata kidogo.
Ukimaliza kuongea uniambie. Sawa?
Mada imagine kiburi haiwezi kusaidia. Kiburi haisaidiangi.
Imagine imenisaidia this far.
You don't know, you don't know for tomorrow. So are you bragging because umeshapata pesa ya mtu uko nayo ama ushapata nyumba so you're just comfortable. Even it's not your money. And you're bragging here kujipiga kifua na niambia venye niko njaa.
Highly recommend ladies out there, eh?
Ati
Usitumie ujinga.
what do you mean?
Usitumie ujinga, pia kuwa mjanja.
So wewe umekuwa na ujanja gani?
Make sure zimewekwa kwa jina yako. Usitoke hivyo.
So una advice wa kina nani?
My ladies out there, my buddies. Only kaka uko na dem anateseka. Hey!
Nimekuambia mimi nawe usiniingia, usinidharau.
Unalipianga nails?
Mimi usinidharau.
Una afford hizi nails? Una afford tats?
Which nails? Which nails?
Kulipia tats? Unaweza lipia tatu? Kama hii, unaweza lipia? Ha?
Unajua ishara tosha tu hizo vitu umechora na hizo vitu unaniambia ina ishara tu tosha tu kuniambia you are not a kind of a woman kuishi naye.
Cheki, we sema tu ufiki ligi ya buddies. We chukua na vienyeji wako. Mdanganyane, murentiane, mrentiane sisi.
Nakubali mimi niko na mavienyeji lakini
Hmm? Us smart women. Nasikia? Smart women. Usitoke hivyo. Sasa nani anaumia sasa? The wife. Wife, the other one. The mwingine.
Nani anaumia?
The other wife. Sasa anaenda wapi? Manyanya hamtaki. Haizi enda kwao.
Ako na mtoto. Mimi nalilia kwangu. Sina shida.
So you are happy?
Yeah, are we done? Yeah, niende business to do.
Madam,
Ukipatana na wewe Manyanya mwambie by the way.
Si ni mtu wako. Mbona usimtafute kwa simu? Si ni mtu wako. Why should I?
Nimeona hii dako inakufurahisha. Ukimpata na huko, cause uko na time, I don't have to. Juu uko na hiyo time. Ukimpata na huko, mwambie lifestyle ni ile ile. I don't care. Sawa.